Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu sisi kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono ya kisasa, mishono classic yenye material mazuri. Hivyo ukisubscribe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia unaweza ukacomment, ukalike video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa mshono wote utakao kuwa unaupenda unaweza ukacomment. Lakini pia tuna deal na swala zima la makeup pamoja na hairstyling na hina. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, baki hapa hapa tuangalie mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo na kuweza kuidiscuss mishono hiyo kuanzia muonekano wa hairstyle, makeup pamoja na vazi zima la nguo ambayo tunakuonyesha hapa. Tukianzia na nguo yetu ya kwanza ni nguo ya rangi ya white. Nguo hii ina muonekano mzuri, mikono mirefu, hairstyling pamoja na makeup ipo good. Mimi nimeipa 100% aina hiyo ya mshono. Lakini pia kuna mshono mwingine huwa hapo wa wedding, mpasuo tunauona huwa ni mpasuo wa kufunika. Huo ni mshono mzuri na unavutia sana. Lakini pia kuna nguo za rangi kama rangi ya brown, ina muonekano mzuri, ukiangalia hairstyle pamoja na makeup ni nzuri na ina muonekano mzuri. Lakini pia kuna nguo za wedding ni za tight. Ukiangalia hapo katikati kwenye hips kuna kama butterfly ameweza kupita ili tu kuweza kuleta ubunifu ya hilo vazi. Ndio maana tumeamua kuweka butterfly ili tu kuweza kunogesha muonekano wa hilo vazi kuonekana kwamba ni nadhifu sana. Tukiendelea na vazi letu jingine ni hili hapa. Hili vazi mahususi wanaweza kuvaa watu wembamba. Angalia hiyo V hapo ilivyochorwa jamani. Huwa nazungumzaga sana. Nasema siku hizi watu kukata mstatili sio muhimu, ila siku hizi watu wanakata V katika kiungio cha juu na cha chini. Kwa hiyo unaweza kukata kiungio cha juu na cha chini ukakata V na ikawa ina muonekano mzuri na wa kupendeza. Tukienda katika vazi jingine, hilo hapo ni short skirt au mini skirt. Ni nzuri sana na ina muonekano wa kuvutia sana. Lakini bado tunaendelea na mishono yetu mingine, usiondoke, baki hapa hapa. Kuna aina ya mshono kama huo, huyo ni butterfly hapo katika hips. Ameweza kukatwa V, lakini kuna X kwenye shingo huku juu, ina muonekano mzuri sana. Hiyo ni suti ya maroon, lakini ina nakshi za white ili tu kuleta mvuto katika hiyo nguo. Lakini tukiendelea na mishono mingine, kuna aina hiyo hapo ya mshono jamani. Huu mshono ni mzuri, ameweza kuweka kiungio hapo mwili tu kuleta ubunifu wa hilo vazi. Tumeweza kuweka aina nyingine ya kitambaa hapo katika hips ili tu kuleta ubunifu katika hilo vazi. Na vazi hili hapa nikabidi niweke mbele pamoja na nyuma na muonekano wa hilo ua hapo juu ili muweze kuona muonekano wa nyuma na wa mbele wa hilo vazi. Tukiendea na vazi jingine, hili hapa ni la usiku, evening. Unaweza ukavaa vazi hili kuwa kama na muonekano wa harusi, umealikwa katika events mbalimbali, unaweza ukavaa na ukawa unapendeza sana. Nimeweza kuweka vitambaa hivi hapa venye dress hii hapa. Kuna hiki cheupe ambacho kina rangi ya manjano, lakini kuna white na kina rangi ya blue. Hivi hapa ni vitambaa vizuri na vya kuvutia sana. Ni vitambaa ambavyo vinapendwa sana. Tukiendea na mavazi yetu ya one color, rangi moja, muonekano wake kuanzia juu mpaka chini unaonekana kuwa na muonekano mzuri sana katika mshono huo. Tukienda na vazi jingine hilo hapo ambalo ni la pink lenye dots dots za white na muonekano wake ni mzuri na kupendeza sana. Hiyo ni jeje ambayo ni batiki.
Batiki nzuri na ya kuvutia sana. Tukienda katika kitenge, kuna hiko hapo, nishie kuzungumza jinsi ya kukata V. Kwa hiyo V hiko hapo ina muonekano mzuri, lakini pia nikasema acha nilete main dress kama hiyo moja hapo ya papo. Main dress ni nzuri, designing nzuri sana, imevutia, imeweza kubana kutoka kwenye kifua, tumbo pamoja na hips ili tu kuleta mvuto katika hiyo dress. Lakini pia kuna dress nyingine za long dress ambazo ni za red kama hivyo, mikono mirefu, kilemba kimefungwa na kufungika vizuri na kuwa na muonekano mzuri. Kuna mavazi mengine ya ofisini kama hiyo black and white hapo ni nzuri na ina muonekano mzuri. Unaweza ukavaa nguo hiyo wakati wa ofisini na ukawa na muonekano pia mzuri wa kuvutia. Lakini pia kuna vitambaa ambavyo vina dress kama hiyo ya ngazi ngazi, mikono mirefu ya kuvutia. Lakini pia nikasema acha niweke skirt nzuri za mwamvuli au solo ili tu kuweza kuleta ubunifu tofauti tofauti katika mishono ambayo ninaiweka. Lakini huwa siku zote huwa nasema black color huwa ni nzuri na ina muonekano mzuri, kama hiyo black color ambayo ni main dress nzuri moja ambayo inaachia kwa chini. Hii hapa ni kaftan moja nzuri, lakini hapa pia tutaweka kaftan pamoja na kiara. Kwa hiyo angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea mishono ya kaftan ilivyokuwa inawapendeza sana wanawake au mamama na pamoja na mabinti wanapendeza sana na mishono ya kaftan. Mishono hii ya kaftan imekuwa ni mishono bora sana, mishono ambayo inapendwa sana na watu wengi kwa sababu ni mishono ambayo inampendeza mtu, na hii mishono iko free size. Tukienda na kiara kama hiyo hapo tunayoiona ambayo imeweza kuwekwa vifungo vifungo sehemu ya kuvutia kamba, lakini pia kuna kamba ambazo zimeweza kupita kwa nyuma ili tu kuweza kuleta ubunifu wa hilo vazi ambalo tunaliona hapa. Hii hapa kaftan imeweza kufungwa na kilemba kwa juu. Muonekano wake wa kaftan ni nzuri na muonekano wake ni mzuri sana. Nimeweza kuweka rangi tofauti tofauti ili tu uweze kuiona mshono huu kwa ukaribu zaidi, lakini pia nikaweka na mshono wa plaining kama huo ili pia uweze kuiona nguo hii kwa ukaribu zaidi. Lakini zote hizi ni kaftan moja ni nzuri na za kuvutia. Niliweka kaftan ya rangi ya red, lakini nikasema hapana, kwa nini nisilete na rangi ya yellow? Kwa hiyo nikaamua kuleta rangi ya manjano ili tu uweze kuona mshono huo ukiwa una rangi tofauti tofauti na rangi nzuri za kupendeza. Pia unaweza kumix colors kama hivyo, kitambaa plain pamoja na chingine ili tu kuleta mvuto katika vazi lako la kaftan ili tu uonekane kuwa na muonekano tofauti. Unaweza ukafunga kilemba kichwani mwako katika vazi hili la bobo ili tu uonekane vizuri. Kilemba cha kusuka ni kizuri sana katika gauni hilo la bobo ili tu uweze kuwa na muonekano mzuri na wa kupendeza sana. Hii yote ni mishono ya wedding, ni mizuri, naweza kudesign aina vile ambavyo utakavyokuwa unataka ili tu kuleta mvuto katika vazi au kuweka lesi mbalimbali katika mishono yako utakayokuwa una design. Black color inapendeza sana ukiweka na lesi, maana ina muonekano, unakuwa na muonekano mzuri wa kuvutia sana. Muonekano huo unaonekana kuwa ni wa kawaida sana, lakini muonekano huu ni mzuri na wa kupendeza sana. Katika muonekano huo, batiki inashika namba moja kwa kuwa na watu wengi sana wa kuweza kuvaa batiki. Mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakie wakati mwema, endeleeni kufuatilia TZ Fashion. Tukutane next video. Bye bye.